Unajua sasa hivi watu wanakosea sana kuhusu hizi soda.
Ndio.
Zamani soda zilikuwa zinawasha kwanza kwenye ulimi, ukinywa kama hivi ilikuwa inawasha kwenye ulimi. Alafu zamani kulikuwa na soda aina hizi mbili, Mirinda nyeusi na Fanta Orange. Ilikuwa haunywi mpaka sikukuu na pilau,
Kwenu.
Eh?
haunywi mpaka sikukuu na pilau. Alafu kufungua, tulikuwa tunafungua na meno,
Eh.
alafu unaisubiria hivi gesi ipoe.
Eh.
Ilikuwa ukifungua vibaya gesi na nini kisoda kinakuingia kooni kwa sababu ya gesi yenyewe kuwa kali.
Ya gesi. Gesi.
Ila sasa hivi soda haziheshimiki, soda zimekuwa zinachukuliwa simple sana.
Eh?
Kuna mtu alikuwa anatamani achukue kisoda akapande kwao zamani hiyo.
Eh, eh. Eh.
Sasa hivi soda zinachukuliwa simple simple tu, ila zamani soda Mirinda nyeusi na Fanta Orange, hizo soda zilikuwa hadimu. Zilikuwepo soda almasi hazinyweki mpaka sikukuu. Sasa hivi zinaonekana sana watu wanadharau soda, zina historia zake hizi.
Kwa huyo jamaa una namba zake
Pepsi.
Watu tuweke historia hii kitu.
yule?
Pepsi ndefu mo.
Yule msichana kuja kukaa hapo.
Pepsi ilikuwa wanakunywa matajiri,
Leo hajaja yule.
Watu wenye hela.
watu wenye hela.
Wewe una shida naye?
Yaani ukinywa Pepsi anaonekana huyo mtu ndo anaiweza soda, lakini soda ya kujifundisha ni Mirinda nyeusi, Pepsi na nili Fanta Orange kwa Coca-Cola kule hivyo yani.
Kama ana shida pikipiki nimpigie simu ni mshikaji nimuulize kama kuna uwezekano kutoa pikipiki Nikupe namba zake.
Sasa hivi tuheshimu soda, zikae kwenye kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere pale.
Ngoja nimuulize kwanza yule jamaa.
Soda ziende makumbusho.
Hii imeenda hii.
Sio mjua.